Kinachoendelea katika klabu ya Simba Sports Club kuhusiana na kiungo wao ambaye wamemsajili kutoka katika klabu ya KMC. Tunamzungumzia Awesu Ali Awesu ambaye kumekuwepo na sintofahamu katika usajili wake, na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na waandishi tofauti tofauti kuhusiana na kiungo huyo ambaye Simba Sports Club wamemtambulisha kama mchezaji wao, lakini kukawa na sintofahamu katika klabu yake aliyokuwa akiitumikia hapo mwanzo, yani KMC, wakizungumza kwamba ameondoka katika klabu hiyo akiwa amebakisha mkataba wa mwaka mmoja, lakini kwa mujibu wake yeye mwenyewe Awesu anasema alifuata utaratibu katika mkataba wake, akavunja mkataba na akalipa zaidi ya milioni 50 ambazo zilikuwa zinamhitaji kwamba endapo akihitaji kuvunja mkataba alipe milioni 50, lakini moja kwa moja alichokifanya Ali Awesu akaenda kulipa ile milioni 50 katika account ya KMC, lakini baada ya hapo KMC wakairudisha fedha yake na moja kwa moja anatambulika kama mchezaji wa KMC endapo Simba wamemsajili na wamemtumia katika mechi tofauti tofauti hasa za pre-season ambazo amecheza friend match. Lakini moja kwa moja tunakuja katika hili vuguvugu ambalo kwa sasa limezua sura mpya katika klabu ya Simba Sports Club. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni juu ya hukumu ambayo imetolewa na TFF juu ya mchezaji huyo ikimtaka arudi katika klabu yake ya zamani yani KMC, na Simba tayari wameshakwisha kumtambulisha na moja kwa moja kashavaa jezi ya Simba Sports Club. Sasa kumekuwepo na mambo mengi sana ambayo yakizungumziwa juu ya hii issue, lakini pia kwa wewe ambaye unafuatilia hizi habari za HNT Media, hakikisha kwamba kama huja subscribe, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia ubonyeze alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo pembeni. Utakuwa umeruhusu notification katika simu yako na utakuwa wa kwanza kupata habari na update za HNT Media, hasa kuhusiana na story kama hizi ambazo zinakuja wakati wote unazipata kupitia hapa hapa chimbo lako bora la habari za michezo ni HNT Media. Moja kwa moja tunazama katika nchi yetu ambayo leo imetuleta kikaangoni hapa kuja kumjadili kiungo fundi. Tunamzungumzia Awesu Ali Awesu ambaye ana mkataba na Simba, lakini pia ana mkataba na klabu ya KMC. Tukiangalia wachezaji wengi ambao Simba wamewasajili na ambao wameonyesha nia kuwasajili, wengi wao wamekuwa na sintofahamu katika sajili zao na katika mikataba yao. Tukiangalia pia wachezaji kadha wa kadha wa Simba kama Yusuf Kagoma alikuwa na mkataba, inasemekana na mkataba na Young Africans, kwamba upande wa Young Africans pia alikuwa ameshasaini na akasaini pia Simba na wakamtambulisha kama mchezaji wao, na tumeona mechi kadhaa amekuwa hajacheza kwa sababu ya issue kama hiyo. Lakini pia Awesu ambaye kwa sasa vuguvugu lake lipo kasi sana. Lakini pia kwa upande wa Kibu Denis, japo matatizo yake yamekwisha na amerudi klabuni hapo na amekuwa mchezaji kama kawaida. Lakini pia kuna mchezaji kama Lameck Lawi ambaye pia sakata lake bado lipo CAF linaendelea. Wachezaji kadha wa kadha ambao Simba ameonyesha nia kwa sajili na ambao wengine amewasajili, lakini pia kumekuwa na sintofahamu katika mikataba yao. Ikumbuke kwamba Simba leo atatambulisha mchezaji wake mpya, mshambuliaji kutoka Cameroon. Ni nani na itakuwa ni saa ngapi? Endelea kufuatilia HNT za habari za HNT Media kwa upande wa kupata habari kama hizi hapa. Kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo. Mimi nitakuja kupita nao katika updates zijazo kuhakikisha kwamba na reply comment zote ambazo waja wa HNT Media mna comment hapo katika comment section.